Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari, the Boss Lady. Zari, hizi mambo za utapeli kiukweli zinamwandama sana. Yaani unakuta watu wanatapeliwa huko alafu wanakuja wanasema kwamba aliyewatapeli ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo zimekuwa ni issue za mara kwa mara zikijirudia kila leo. Zari Boss Lady bwana kufuatwa na watu na kuambiwa bwana, umedhulumu pesa yangu, nimekutumia pesa umekula, mwisho wa siku umekimbia. Unaona bwana, umekimbia na pesa yangu, nirudishie pesa yangu. So Zari anakuwa anashangaa sana watu wa namna hii, na mara ya kwanza alikuwa alidai kwamba jamani, mtu unakuta mara ya kwanza amepatana na mtu huko Facebook au Instagram whatever, lakini akamwambia mimi ni Zari Boss Lady, na yule mtu akaingia naye mpaka makubaliano ya biashara na nini bila kufahamu kwamba anatapeliwa. Alafu akishatapeliwa ndo anaenda sasa kumtafuta Zari original. Unapata vizuri eh? Ndo anaenda kumtafuta Zari original wakati tayari ameshatapeliwa. Alishindwa kutafuta Zari original kwa mara ya kwanza kipindi anaingia makubaliano na Zari feki, wakati kumbe alikuwa na nyenzo mbalimbali ambazo anaweza akazifanya akapata namba au email ya Zari yule original na akamuuliza kwamba je, ni wewe ambaye una email hii ambayo tunawasiliana bwana, tunafanya biashara? Kwa hiyo kama Zari mwenyewe atakujibu kwamba yes, ni mimi na hiyo ni email yangu nyingine, basi mnaendelea na biashara. Lakini watu paka wanakuja kuzurumiwa, wanaanza kumtafuta yule Zari the Boss Lady original. Kwa hiyo akifika huku na penyewe anakuta ndo hivyo, Zari anamkazia kweli kweli, anamwambia rudi kule ambako ulikuwa mara ya kwanza, rudi kwa yule mtu ambaye alikutapeli kwa mara ya kwanza. Ulikuwa wapi kutafuta my original kama ni contact, kama ni email, kama ni nini, ulikuwa wapi zamani kutafuta hivyo vitu mpaka sasa hivi umetafuta ukavipata? Kwa nini usingetafuta before hujatuma pesa au before hujatapeliwa? Unaona bwana. Sasa kuna huyu hapa mtu mwingine alimletea mashtaka Zari Boss Lady bwana na kudai kwamba please naomba unirudishie pesa yangu ambayo nilikutumia zaidi ya randi 3,000. Unaona bwana. Na hapa ameanza kwa kuandika hivi, alimtumia Zari naona WhatsApp, akamwambia kwamba kuwa na siku njema please. Anasema ziko wapi pesa zangu jamani? Ziko wapi pesa zangu? Nataka pesa zangu nirudishie. Anasema kwamba kwa sababu sasa hivi uliniambia kwamba nikupatie randi 3,000 na nitapata randi 15,000 ndani ya siku tatu tu, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote kilichoingia kwenye akaunti yangu. Please nitumie pesa zangu, I'm done na hii biashara. Nasema nataka pesa zangu zile randi 3,000 unirudishie zenyewe kama zenyewe. Akaweka emoji ya kulia. Anasema kwamba nilikwambia kabisa kwamba hizi randi 3,000 nimezikopa ili kuweza kustart investment na wewe hii investment na wewe. So inavyoonekana kulikuwa na biashara investment ambayo walikuwa wanaifanya au waliambiwa kwamba bwana nataka tufanye, maana yake aliambiwa na huyo Zari fake sasa kwamba bwana nataka tufanye investment fulani. So huyu hapa akamwambia kwamba bwana sina hela, akamwambia basi kama hauna hela kakope. So huyu akaenda kukopa, anasema nilikwambia kabisa kwamba hiyo randi 3,000 mimi nilikuwa sina, lakini nilikopa kwa sababu ya kufanya hii investment na wewe, lakini kwa sasa hivi eti unaniomba tena pesa nyingine. Anasema please give me my money back. Akaweka emoji ya kushukuru na kulia. So huyu hapa yeye ndo hivyo ameingizwa mkenge, ametapeliwa na amekuja hapa na kutafuta ile original contact number ya kwake Zari Boss Lady na akamtumia huu ujumbe WhatsApp kwamba bwana uliniambia nikupe randi 3,000 na ndani ya siku tatu tu tutakuwa tumepata randi 15,000 utanipa, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote kilichotumwa kwenye akaunti yangu, wakati nilikwambia hiyo pesa ni ya mkopo. Na Zari Boss Lady bwana akamjibu akamwambia kwamba to start off with you, kwanza sijui hata unachokizungumza.
Lakini pia na suggest nenda kule ambako ulianzia ili uende ukamalize huko huko ili swala lako. Anasema kwa nini nyie watu wajinga pale mnapo tapeliwa ndio pale ambapo mnatafuta namba yangu au email yangu. Kwa nini? Niliwaambia kabisa, niliwapa onyo, niliwapa warning mwanzo kabisa kwamba watu kuweni makini sana na hawa maskama kwenye wa mascammers wa kwenye internet. Lakini ndio hivyo, hamnisikilizi. So please nenda kule ambako ulianzia hiyo issue zako, nenda huko ukawaambia kurudishie pesa zako na sio kwenye namba yangu. Anasema kwamba mimi sina biashara na wewe. Anasema so by the way I'm going to post you. I'm going to post this to warn other people. So ndio hivyo Zari Boss Lady akamwambia bwana, na by the way nitaposti hii ili kuweza kuwaonya tena watu wengine ambao wanakuwa ni wajinga, wanasubiriwa mpaka pala ambapo watakuwa wametapeliwa, basi ndo wanakuja kuleta malalamiko yao kwa Zari Boss Lady. So Zari anasema nendeni kule ambako michakato ilianzia ndo mkamalizie huko huko, sio mnapigwa huko chambavu, then ndo mnaanza kutafuta namba yangu original, ndo mnaanza kutafuta Zari yuko wapi, Zari nini, Zari nini. Wakati mwanzo mlikuwa kumbe na huo uwezo wa kupata namba yangu original, namba ya Zari Boss Lady original, lakini ndo hivyo mtu labda anapuuzia, anaona la huyu ni Zari mwenyewe bwana, mbona anatumia email, naona tu ameamua kutumia email nyingine, au ameona labda anatumia tu, ameamua tu kutumia namba nyingine, lakini bila kujua kwamba watu wanaweza kuingizwa mkenge muda wowote saa yote. So ndo hivyo, matapeli sasa hivi wameshakuwa ni wengi sana, cha msingi ni kuwa makini nao.